TAZAMA Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni takbira kuashiria kwamba watu katika uwanja huu wanaswali swala hii ya Idi, ikiwa huu ni mfungo tatu leo mwezi 10 mfungo tatu 1445 Hijiria mwaka wa Kiislamu. Ni ibada ya swala ya hija katika viwanja hivi vya kwa Profesa hapa Vianzi njia panda, ambapo swala Idi kwa pamoja inafanyika kwenye uwanja huu. Nikwambie tu mtazamaji kwamba hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Ni matangazo ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya kwa Profesa, ambapo Waislamu waume kwa wake wako eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada ya swala ya Idi. Hii ni Idi al-Adha, Idi ya mfungo tatu, Idi kubwa kabisa ambayo huadhimishwa kwa kichinjo. Kwa wale ambao wamejaliwa uwezo, basi wanatakiwa wachinje mnyama mwenye miguu minne, mmoja, wawili, watatu, kadha wa kadha kuendelea. Ni kukaribisha katika kufuatilia haya ambapo leo hutuba zitatolewa na Sheikh Kingo, na ndani ya mada yake katika hutuba ambazo atazungumza ni namna ya kukimbia uongofu ama namna ya kuitafuta njia iliyonyooka. Sheikh Kingo atazungumza mara tu baada ya kumalizika kwa swala Idi. Lakini pia kwa taarifa ambazo nimepata, swala ya Idi itaswalishwa na Sheikh Hussein ambaye Mungu akijalia tutakuwa naye, na Firdaus TV itakuletea matangazo ya moja kwa moja, utayapata yote kutokea viwanja hivi. Lakini pia kile ambacho kitajiri hapa, endelea kufuatilia Firdaus TV. Mimi ni Alhabib Mungia, nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Kheri Mpingashari. Twende pamoja hatua kwa hatua. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi.
Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Inshallah tuunyoshe vizuri safa zetu, ndio tunaingia kwenye ibada ya sala ya Eid inshallah. Fikra zetu, mawazo yetu yote inshallah yawe katika swala biidhnillah. Inshallah tunaswali, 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 tunaswali na watoto huko inshallah, tunaomba msiwe na vurugu huko inshallah. Watoto huko nakuombeni inshallah, na wale waliokuwa na miswala yenu basi inshallah muitandike ili na wengine wapate kuswali inshallah. Tunaswali, waliokuwa majumbani bado inshallah tunaswali inshallah. Fikra zetu, nia zetu inshallah ziwe katika miswala inshallah tunaswali. Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهل وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المقلات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha ikhwani fi din, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa Waislamu na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mcha Mungu. Waqala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi wal fajr wa layalin ashr wash-shafi'i wal watr wal layli idha yasir ila akhir aya. Sadaqa Allahu al-azim. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, hatta tamutunna illa wa antum muslimun, hata ikitokezea mmoja wetu sisi kutangulia asife aliyakuwa ni Muislamu. Allahumma amin. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tuwe wacha Mungu, akatuandalia majambo mbalimbali, lakini katika Qur'ani kuna visa vya aina nyingi, kuna visa vya maisha, kuna visa vya mahusiano. Katika Qur'ani kuna visa vya utawala, lakini kuna visa vya miujiza. Leo hii tutajifunza kisa ambacho kina muujiza ndani yake. Tuseme la ilaha illa Allah. Kisa hiko si kingine cha Nabii Allah Ibrahim na mwanaye Ismail. Hiki kisa ni muujiza. Wallahi, kuna kisa cha maisha ukikichukua katika Qur'ani kakifanye kama ambavyo umehadithiwa, lakini kisa cha muujiza ufanyi kama kile ambacho kimehadithiwa, ujue kina muujiza ndani yake. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam katika surati Safa aya ya 99 mpaka ya 105 inaelezea kisa hiki maarufu kabisa. Kimeelezewa katika Qur'ani kwamba Nabii Allah Ibrahim alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto aliyekuwa mwema. Baada ya kujaliwa mtoto aliyekuwa mwema, Nabii Allah Ibrahim akawa anaoteshwa katika ndoto yake kwamba anamchinja yule mtoto, mtoto huyo ambaye anaitwa Ismail. Nabii Allah Ismail naye alikuwa ni mtume ambaye utume wake yeye alianza kujulikana toka mdogo. Lakini kikisa ni muujiza. Usije yule mtoto wa Nabii Ibrahim ukamfananisha na mwanao wewe. Kisa ni muujiza. Visa vimegawanyika katika Qur'ani, kuna vya miujiza na visa ambavyo maarufu kabisa vya maisha na mahusiano. Katika kisa hiki Nabii Allah Ibrahim alikuwa kila siku akilala, kisa ambacho maarufu, anamuota mwanawe anamchinja. Siku moja akamwambia mwanawe, mwanangu, nimeota katika ndoto, ana raa fil manami udhabihuka, mimi nimeota katika ndoto na kuchinja. Nabii Allah Ismaili akasema, fanya vile ambavyo unaona katika ndoto yako. Lakini kama haitoshi, akawa anamsisitiza baba yake, baba, fanya ambavyo Allah amekuamrisha. Baba mtu akatekeleza ibada hile ambayo ameamrishwa na Allah kwa kumchukua mwanawe na kuenda naye mbali na nyumbani. Hiki kisa ni kirefu, tukianza kwenda nukta kwa nukta kwamba tutaanzia surati Swafa ina aya ngapi, ina alifu ngapi, ina bei ngapi, huenda muda usitoshe katika hilo. Tulizike na hiko kwamba Nabii Allah Ismail na Ibrahim wakatoka wakaenda mbali sana na eneo la nyumbani, kwa sababu walikubaliana kati ya baba na mtoto, hiki ambacho anachokifanya mama yake asijue. Kamwambia baba, noa kisu chako kiwe kikali, lakini usimwambie mama kama unaenda kunichinja, maana mama akijua hatokubali. Lakini mtoto akakubali hilo na wakaenda kwenda kutekeleza hilo. Wakati wanataka kutekeleza hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kisu cha Nabii Allah Ibrahim kilishindwa kumchinja Ismail, badala yake akateremshiwa kondoo, ikafaradhishwa ibada hii ya kuchinja katika mfungo tatu, na Mtume Muhammad sallallahu Wasallam akasema, yeyote yule mwenye uwezo wa kuchinja, mwenye uwezo wa kupata kichinja, yani akawa na uwezo wa kununua mbuzi au ng'ombe, lakini hajatia nia ya kuchinja mpaka leo hii, basi na swala asiswali, kwa sababu atakuwa anambeza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunusuru kutokana na hao, tuseme amin. Kisa maarufu sana na kisa ambacho kimetukusanya hapa, lakini hutuba yetu leo itakuwa na anwani inayosema alfasadi alkhulqi, alfasadi alkhulqi, kubobea katika maovu, kubobea katika maovu. Wallahi kuna watu wamebobea katika kuabudia masanamu. Walivyokuwa wanatolewa Nabii Allahi Ibrahim, walikuwa wanagoma kwa sababu wanaona vile tumewakuta baba zetu wanafanya hivi. Kuna watu wamebobea katika uchawi, wakiwa wanatolewa katika uchawi, wallahi wanaona kama wanatolewa katika kitu ambacho walikiwa wamekizoea sana. Hii inaitwa alfasadi alkhulqi. Lakini katika jamii yetu kuna watu wale ambao wanaishi pale Magomeni, ilifika hatua serikali ilipanga mpango wa kuua yale madanguro ya wakina mama kujiuza. Basi watu waandishi wa habari wakiwafuata, wakiwauliza, wanasema sasa wameua zile sehemu, tutakwenda kununua wapi? Watoto wetu watabakwa. Wakawa wanasema hivi. Hii inaitwa alfasadi alkhulqi, kubobea katika maovu. Allah atunusuru katika kubobea katika maovu, tuseme amin. Tunatakiwa sisi tuongozeke. Lakini pia kama haitoshi, kuna wazee sasa hivi wanakaa vijiweni wanatukana sana, lakini nafika hatua wazee wanaitwa wazee wa bandari. Mzee akitukana, sikia mzee wa bandari, mwache tu atukane. Allah tunusuru tusiwe wazee wa bandari, tuseme amin. Yaani mtu anakaa kijiweni anatukana, akitukana yeye anaonekana mzee, utasikia huyo mzee, mzee wa bandari, mwache. Yaani inaonekana alfasadi alkhulqi, kubobea katika maovu. Allah tunusuru tusibobee katika maovu. Sisi tumeumbwa, tunatakiwa tuongozeke. Wallahi leo tupo katika siku ambayo muhimu. Leo ni siku ya mwisho katika zile siku ambazo 10 Allah ameziapia. Amesema walfajiri, anaapa kwa alfajiri, walayali na ashiri, pia anaapa kwa masiku 10, washafi walwatiri. Katika hayo masiku 10 kuna shufa na witiri, ndio ambao inawasababisha watu wengi wanapenda kufunga ile siku ya 9 kwa sababu Allah anapenda witiri. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupenda witiri, na siku ya Arafa ni kubwa, ndio ambao watu wanaipenda sana kufunga. Lakini leo tupo katika siku ya mwisho katika yale masiku 10. Katika yale masiku ya mwisho, hii siku ya leo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man asa Allah fi yaumi idi kaannama asa Allah fi yaumi alwaid, atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi inakuwa sawa sawa na yule ambaye anayemwasi Allah siku ambaye anatoa adhabu. Allah tunusuru kutokana na hao. Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yatajimu taqul fa idha qara'ta alquran fasta'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa rafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al azim wa ud'u allaha wa antum muqimuna bil hijab. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqahhari wa huwa rabbuna wa kathiru ni'ma li Muhammadin sallallahu alayhi marata thania. Naihusia tena nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuacha yale ambayo Allah ametukataza na kuyafata yale ambayo Allah ametuamrisha. Anwani ya hutuba yetu inasema alfasadul khulqi, kubobea katika maovu. Tunahusiana leo, watu wamefika hatua, ukienda katika mikoa ile ya pwani watu wameweka vibanda vya kinyankera, wanatupia shilingi shilingi, na ukienda ukijaribu ukitaka kuvivunja wanasema tumewakuta baba zetu wanafanya hivyo, utakuwa chizi. Ina maana huku ni kubobea katika maovu. Allah tunusuru tusibobee katika maovu, kwa sababu ubobezi katika maovu unasababisha jamii kuharibika. Watu wameamua siku ya sikukuu wanaandaa madisko mbalimbali. Yaani siku ya sikukuu mtu anaandaa kumbi kwa ajili ya disco. Yaani kila sikukuu ikifika Idi anajua hapa ndo muda wangu mimi wa kutengeneza hela. Tena huyu ni Muislamu safi kabisa. Matangazo mengi, habari nyingi wanatangaza sehemu za kwenda kusherehekea sikukuu katika madisko. Watu wanakwenda bichi, lakini bichi sio ile aliyoelekeza Mtume Muhammad. Bichi hizi za utaratibu wao ambao wameupangilia wao, wanaweka kiingilio, yani wanaweka gari, wanachangishana vijana 5,000, wanasema Mademu bure, wanasema wanawake bure. Sasa hii inaitwa alfasadu alkhulqi, ni kubobea katika maovu. Yaani mtu amefika hatua wanachangishana wanaume, wanawake wanawekea bure. Huku ni kubobea katika maovu. Allah tunusuru tusibobee katika maovu. Wale ambao tulikuwa tunamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi kwa kwenda kufanya zina, siku ya Idi kwa kwenda katika madisko, Allah tujalie tuwe tunakwenda katika sehemu za kheri. Katika hii jambo, hii hutuba imeandaliwa na Sheikh Sharif ambaye ameandaa tamasha hili, akaniambia hutuba ya kijana wangu kasome hii kwa sababu watu wamebobea sana katika maovu, ndio ambayo tukaamua tukufanya mpaka lile baraza la Idi, lengo watu wasende huko ili jambo liwe endelevu. Ikifika siku ya sikukuu mnaandaa mikusanyiko iliyokuwa ya kheri ili Allah aweze kutuongoza na atufikishe katika mafikio yaliyokuwa bora zaidi. Allah ili akupende, Allah ili akupende, jambo la kwanza inatakiwa umpende Mtume Muhammad. Jambo la pili inatakiwa Mtume kasema mwenye kuwapenda mayatima, mimi na yeye siku ya kiyama tutakuwa kama hivi. Alifanya hivi. Ishara hii sio Filmason, alionyesha Mtume. Mwenye kuwapenda mayatima, mimi na yeye siku ya kiyama tutakuwa hivi, tutakuwa karibu karibu. Yeyote yule mwenye kuwahudumia mayatima, wallahi leo siku ya Idi kuna mayatima, kuna wajane wametufikia washafika 30. Wallahi nyinyi mmeifanya nini katika hilo? Nyinyi wewe umemhudumia yatima gani? Umempenda fukara gani? Umelifanya lipi? Hilo jiulize. Ubora wa maneno, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema khairul kalami ma kalla wa dalla, ubora wa maneno ni machache yenye kueleweka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamar rashidin amir al-mu'minin Sayyidina Abu Bakr bin Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr. Ibadallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Na sisi sote tumesikia hutuba namna ilivyotuelekeza na namna inavyotutaka tuwe siku hii ya leo. Kama ilivyosemwa katika hutuba kwamba mkusanyiko wetu huu wa leo umesababishwa na msababishaji wa mkusanyiko huu ni wa watu wawili, baba na mwanae, kwa maana Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Nabiullahi Ismail. Uwepo wa wawili hawa ndio uliopelekea leo tunaadhimisha siku hii ya kuchinja. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hivyo ni siku kubwa, ni siku adhimu, ni siku ambayo Waislamu tunapaswa kuwa na furaha, Waislamu tunapaswa kuhurumiana, Waislamu tunapaswa kusaidiana kwa ubora na utukufu wa siku hii ya leo. Lakini pia khatibu ametuambia mwenye kufanya maasi siku hii ya leo ni sawa na mtu ambaye amefanya maasi siku ya Kiyama. Yaani pale mahakamani, mfano wake hakimu anahukumu mahakamani, wewe unamkaba mtu pale pale mbele ya hakimu. Ndiyo sawa mfanowe na mtu ambaye atakwenda kufanya balaa la namna yoyote siku hii ya leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru, tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge, tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze, tumwombe Mwenyezi Mungu aifanye siku yetu hii kuwa bora kama tulivyoianza na iishe katika ubora wake. Kwa uchache, kabla sijamkaribisha Sheikh Sharifu kuja kusema, niguse kidogo kuhusiana na hili la uchinjaji kidogo, kama dakika mbili tatu, kisha Sheikh aje aseme na tuombe dua, Twende tukafanye majambo yetu. Naamini kuna watu wameandaa vichinjo vyao, kuna watu wameandaa mambo yao mbalimbali, lakini katika yale ya kheri usiharakishe kutoka hapa ukaenda kuifanya shari. Ieleweke vizuri, haraka itakayekutoa hapa uende ukafanye kheri inayotakikana kufanyika siku hii ya leo. Hili ambalo kalifanya Nabii Ibrahimu na mwanawe Ismaili, mimi na wewe tusingeweza. Hakuna ambaye angeweza kulifanya hili. Ni jambo zito sana. Nabii Ibrahimu amekaa miaka 100 hana mtoto, miaka 100. Kila akiomba kupata mtoto Mungu hampi. Alipotimiza miaka 100 ndipo Mungu anampa huyu Nabiullahi Ismail. Hebu tazama, baada ya kupewa mtoto huyu, Mungu huyu aliyempa mtoto huyu ambaye Nabii Ibrahimu kampata kwa shida, Mungu anamwambia huyo mtoto huyo umtoe sadaka, mchinje. Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Nabii Ibrahimu anakubali agizo la Allah la kumchinja mwanawe. Hebu jiulize wewe, ungeweza? Umekaa miaka yako 20, 30, 40, 50, 60 huna mtoto, ukahangaika ima kwenye dua, ima kwa waganga wako, ima kwenye vibanda vyako, Mungu akakujalia ukapata mtoto, alafu unaambiwa yule mtoto uliyempata kwa shida na tabu umchinje, ungeweza? Lakini Nabiullahi Ibrahimu ameweza. Tazama na mtoto naye. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa mcha Mungu, Ismaili pia alikuwa mcha Mungu, ndio maana waliweza kulifanya hili bila ya shida. Ibrahimu anamwambia mwanawe, hakika nimeoteshwa na Allah ya kwamba ninakuchinja. Ismaili hakupinga, akamwambia baba yangu, ewe baba yangu, fanya lile uliloamrishwa na Mola wako, na inshallah utanikuta miongoni mwa wanaosubiri. Swali ala nabii. Mtoto karidhia, kauli katoa baba. Mtoto huyo Mungu hajamuona, lakini kwa kuwa baba akasema nimeamrishwa na Mola, na kwa kuwa mtoto ni mcha Mungu, akaridhia kwamba Mungu kamwamrisha baba nichinje, nami sina hiari kupinga. Tuseme la ilaha illallah. Hebu jiulize, angekuwa ndo mwanao wewe ingekuwaje? Unaamka asubuhi unamwambia mwanangu Juma, mwanangu Shabani, nimeoteshwa na Mungu mimi kwamba ninakuchinja. Bala lake ingekuwaje? Yaani sana nikwambia wewe mzee ushachanganyikiwa na ukichelewa na kuchinja wewe. Ndio. Lakini huyu kwa sababu alikuwa mcha Mungu, aliridhia akakubali. Wanakwenda kuchinjwa. Tazama, lanatullahi Ibilisi anamfuata Ibrahimu, anamwambia wewe una akili wewe, unakwenda kumchinja mwanao hivi hivi? Ibrahimu anachukua jiwe anampiga shetani. Shetani kwa Ibrahimu kadunda, anakwenda kwa mtoto, anamwambia wewe Ismaili, wewe hivi uko unakokwenda unajua? Hivi wewe una akili sawa sawa? Baba yako anaenda kukuchinja huyo. Nabii Ismaili naye anaokota jiwe, anampiga shetani, shetani anakimbia. Shetani kaona hapa nimedunda, kaona nifanyeje? Kwa baba nishadunda, kwa mtoto nishadunda. Hapa mwenye huruma na mwenye mapenzi ya kweli na mtoto ni mama. Anamfuata mama yake Nabii Ismaili, Bi Hajir. Anafika kwa Bi Hajiri, anamwambia wewe Hajiri, wewe hivi wewe una akili sawa sawa? Umemweka mwanao tumboni miezi 9, umepata tabu kulilea tumbo lako, umekuja kumzaa baada ya miezi 9, ukamnyonyesha kwa miaka kadhaa, umemlea kwa shida, leo mwanao anakwenda kuchinjwa, we unaangalia? Tazama alichokifanya mama Hajiri, naye anaokota jiwe anampiga sheitani. Tuseme la ilaha illallah. Hapa kote shetani akawa amechemka. Hii ndo inaashiria uchamungu wa kweli kweli. Alhamdulillah, kisa ni kirefu, na hata tukisema tutumie muda wote ukielezea, na saizi watu wana majambo yao, inshallah tutakieleza kwa urefu zaidi ule muda wa baraza, kwa sababu tutakuwa tuna muda wa kutosha wa kusema. Tutakwenda kuzungumza tuone mpaka leo tunaadhimisha hii nini kilitoka huko mpaka hapa tulipofikia. Tuseme inshallah. Kwa hivyo ujaji wetu huu tuliokuja kuswali baada ya Sheikh Sharifu kumaliza na kutuombea dua, tukaenda kufanya yetu ya kheri nyumbani, basi jioni turejee kwa wingi huu ama zaidi ya huu, ili tuweze kuiadhimisha siku yetu kama tulivyoianza na tuimalize katika ubora wake. Tuseme inshallah. Isije ikawa umeianza vizuri hivi alafu ukaenda kuiharibu.
Maana leo yule shetani ndo ana kazi kubwa kweli kweli kuwaita watu waingie kwenye kundi lake wa kumwasi Allah. Mwenyezi Mungu atunusuru. Shetani atalia leo mpaka ndevu zake zitaloa jasho, maana shetani ana ndevu mbili. Sasa sio kama mtu uko mtaani ana ndevu mbili ukasema shetani yule. Nimesema tu kwamba shetani ana ndevu mbili. Kwa hivyo inshallah jioni tutaongea zaidi juu ya ubora wa siku ya leo. Kikubwa tuje kwa wingi.
Unatazama Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu,.